Tusalie kaskazini mwa Kenya sasa, tuelekee eneo la Mandera. Mtu mmoja amefariki huku familia 2000 kaunti ya Mandera zikilazimika kuhama kutoka makwao baada ya mvua kunyesha kwa zaidi ya saa 10. Mvua hiyo iliyoanza mapema Machi baada ya kipindi kirefu cha ukame ni afueni kwa wakazi, japo sasa inaibua changamoto tofauti. Wakazi wanaraiwa kuhamia sehemu salama, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema huenda mvua zaidi ikashuhudiwa siku zijazo. Mwanahabari wetu wa maeneo ya kaskazini mashariki Yusuf Mahat Abdi ana mengi zaidi.
Kwa mbali utadhania kuwa huu ni mto, ila ni maji ya mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa wikendi. Magari yaliyoegeshwa katika gereji moja hapa yamekwama kwenye maji ya mafuriko, hali inayowahangaisha wamiliki. Familia nyingi zinahangaika zisijue pa kwenda, huku wachache waliobahatika wakitoa angalau vitu vichache wanavyoweza kuokoa katika nyumba zao.
Yaani maplots yote imeloa maji, watu wamepoteza vyombo, vyoo yote vimeharibika, mali imeharibika, watu wengine hata wamepoteza mifugo yao.
Mpaka sasa mtu mmoja ameripotiwa kufariki huku mifugo kadhaa wakisombwa na mafuriko.
So far, more than I think 2,000 households has been displaced in Bula Barwako, Bula Arabia, Bula Impia, Komor, part of township, central location, Bula Jamhuria location.
Wakazi wa Mandera wanaraiwa kuhamia maeneo ya nyanda za juu kwani mvua zaidi inatabiriwa kunyesha.
Tumeanza kuwahamasisha wananchi ili waweze kuhamia katika nyanda za juu ili kuepusha mikasa yoyote ambayo inaweza ikawakumba.
Aidha, wazazi wameonywa dhidi ya kuwaruhusu watoto wao kuogelea kwenye maji ya mafuriko kuzuia maafa zaidi kufuatia kifo cha mtoto mmoja. Wakazi wanaomba msaada kutoka kwa serikali za kaunti na kitaifa kuwanasua kwenye mafuriko.
Hii maji kufurika ama kusababisha uharibifu kama huo ni kwa sababu njia yote ya maji imefungwa.
Biashara kadhaa zimefungwa huku magari ya kusafirisha bidhaa kama vyakula kwenda masoko ya kaskazini mashariki yakikatiza safari kwenye barabara zilizoharibika. Yusuf Mahat Abdi, NTV.